Mzuri. Rafiki yangu habari. Leo tunasoma hiki linasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Luka 18 mstari wa 16.
Haya, hebu tuombe kwanza kabla tujaendelea na somo letu.
Asante Mungu kwa lesoni, naomba bariki kwa jina Yesu nimeomba, amina.
Amen. Ehe, umemwambia mtoto somo linasemaje? Waacheni, waacheni waje, ndio somo letu hilo.
Waacheni waje.
Na fungu la kukariri limesemaje? Hebu tufanye kwa vitendo. Ehe.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Luka 18 mstari wa 16.
Haya. Sasa mwambie, unamwambia mtoto hadithi yako kwa uchangamfu kabisa, sawa eh? Ehe, hebu tuambie Lusajo, hawa walioambiwa waacheni waje walikuwa kina nani?
Wafuasi wa Yesu.
Wafuasi wa Yesu ndio walioambiwa waacheni waje. Waache akina nani?
Watoto waje kwa Yesu.
Kwa Yesu. Kumbe watoto walikuwa wanakwenda kwa Yesu eh? Hivyo walikuwa wanaenda kwa Yesu kufanya nini?
Simulie somo,
Awasimulie somo, halafu
wasinzie,
wasinzie, halafu
waruke miguu kwa Yesu,
waruke miguuni kwa Yesu,
washike midomo,
halafu baadaye Yesu afanye nini? Awaombee, awaombee.
awaombee.
Ndiyo, watoto wadogo walikuwa wanakwenda kwa Yesu na mama zao, maana mama zao walikuwa wamesikia kwamba Yesu yuko pale kwenye mitaa yao, wakawa wanaulizana, nimesikia Yesu yupo hapa. Na mwingine anasema, wewe, Yesu yupo hapa. Yesu yupo hapa jamani, mbona mimi sina habari? Basi twende tumtafute Yesu alipo. Wakachukua watoto wao, wengine wamewabeba mgongoni, wengine wamebeba begani, wengine wanatembea wenyewe, wanakwenda kumtafuta Yesu.
Wengine wanatembea wenyewe.
Ndiyo, basi kundi kubwa la kina mama na watoto wao wanakwenda wanamtafuta Yesu mpaka wakafika. Wamekuta Yesu anaongea na watu, amekaa chini ya mti. He? Sasa wale wafuasi wa Yesu wale ndio wakawaambia, mnamfuata nani hapa nyie? Kina mama wakasemaje?
Wakasikitika, kalia,
Wakasemaje? Samahani.
samahani,
Tunamtaka, tunahitaji Yesu aombee watoto wetu. Wafuasi wa Yesu wakasemaje? Akasema Yesu hana nini?
Yesu hana muda na watoto, mje baadaye.
Kina mama wakasikitika. Yaani kweli sisi tumemtafuta Yesu muda wote huu, halafu tunaambiwa Yesu hana muda na watoto. Wakawa wanaondoka kwa masikitiko.
Yesu akasimama.
Yesu akasimama.
Wale wafuasi Yesu akakataza, waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Wala msifanye nini?
wala msiwazuie,
Ehe. Kwa maana
kwa maana ufalme wa Mungu ni wao.
Lucy,
Hii ni familia yangu,
sehemu ya familia yangu.
sehemu ya familia yangu.
Watoto wadogo ni sehemu ya familia ya Yesu. Kwa hiyo Yesu hakutaka watoto waondoke. Akasema msiwazuie. Oh, Yesu akanyosha mikono hivi. Watoto wote wakamkimbilia, wakamkimbilia, wakamkimbilia kwa furaha.
Kimbia.
Wengine wanamrukia miguuni, wengine wanamrukia begani, wengine wanamshika masikio, wengine mashavu. Yani ilikuwa burudani. Watoto wamekaa pale miguuni pa Yesu kama walivyosema. Wengine walikuwa wanataka wasimulie hadithi, wakasimulia hadithi mpaka wakalala kama walivyosema. Wengine walikuwa wanataka wasinzie miguuni pa Yesu, wakasinzia usingizi mzuri. Yesu kawasimulia hadithi we. Baadaye akaanza kuwaambia
Wengine washika mgongo,
kila kitu, yani kila kitu maadamu tu amshikeshike Yesu, yani wafurahi. Baadaye Yesu kawasimulia hadithi, watoto wamefurahi, akaanza kuwaombea mtoto mmoja mmoja.
Utakuwa malaika mwa mwanga huo.
Ehe. Ehe, mwingine akamwambia Yesu, wewe utakuwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu.
Anamwambia wewe ni mtoto mzuri, utakuwa mwalimu nafundisha wenzio. Mwingine akamwambia wewe utakuwa mhandisi.
Mwingine anamwambia sema wewe utakuwa malaika.
Malaika?
Malaika wa mwanga.
Kweli? Basi inawezekana, lakini Yesu alikuwa amewaambia watoto wote wawe watoto wazuri, wasome vizuri, wasaidie wazazi wao nyumbani, wawe na tabia nzuri. Kila mtoto akaondoka amefurahi sana, kwa sababu watoto pia ni sehemu ya familia ya Mungu. Rafiki yetu mzuri, wewe unayetusikiliza, wewe pia ni familia ya Yesu. Yesu anakupenda, ndio maana alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Amina, mtoto mzuri.
Amina.
Sasa tunataka tuimbe wimbo ambao unatukumbusha kwamba Yesu anatupenda. Usaji, unaimba wimbo wako ule mzuri? Hebu imba.
Jesus loves the little children, all the children the world. Red and yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children the world. Jesus loves the little children, all the children the world. Red and yellow, black and white, they are precious in the sun. Jesus loves the little children the world.
Amina.
Yesu apenda
watoto wa duniani kote, watoto wa dunia wote wa kila rangi, wa thamani yeye apenda sana. Amina. Yesu apenda watoto wa duniani kote, watoto wa dunia wote wa kila rangi, wa thamani yeye apenda sana.
Yesu
Amina. Mtoto mzuri, Yesu anakupenda, wewe ni familia yake. Hebu na tuombe. Sema asante Yesu, natupenda.
Asante Yesu, natupenda.
Sisi ni familia yako.
Sisi ni familia yako.
Tusaidie tuwe watoto wema.
Tusaidie tuwe watoto wema.
Maana unatutakia mema.
Maana
unatutakia mema.
Unatutakia mema.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.